Mfano kama mziki wa Feruzi yule na Professor J. Umeelewa? Ila hata ikipigwa leo bado inapendwa na inasikilizwa. Umeona? Haya, ukileta nyimbo ya Bwana Misosi, nakutajia wale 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 wakali. Bwana Misosi ile Mabinti wa Kitanga, unakuwa kabisa unasikiliza. Umeelewa? Unajua kabisa huyu kawasifia watu wasichana wa Tanga, inaeleweka. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine ambavyo unakuwa kabisa unaviona kabisa kwamba huu mziki wa sasa hivi unaniimbia mimi na wewe wapenzi. Lakini mimi nitausikiliza kwa sababu na mpenzi wangu kaniacha.
Ukaribu wako na DJ Seven ukoje?
Hatuna mawasiliano kusema tunaweza tukakaa tupigiane simu tutoke kama zamani. Umeelewa? And tulikuwa yani zamani tulikuwa closer sana. Ila kwa sasa hivi sio hivyo. Yani ilitokea tu ni kipindi tukanyamaziana tu kila mmoja kivyake. Nikaja kuna kama last month hivi nikakutana naye White Sand. We just salimiana nini fresh. Lakini sio washikaji tena kama zamani. Harmonize ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake.
We, Harmonize ana mchango mkubwa kwa DJ Seven?
Yes, kwa sababu amefanya kazi muda mrefu, unajua eh?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya, au sio? Sasa leo bwana tumekuja kupiga story bwana na DJ Mona, nadhani wengi mnamfahamu. Nadhani mtazamaji utaenjoy vitu ambavyo anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. DJ Mona, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Naendeleaje?
Naona kama kawaida. Nimekukuta leo bwana Salasala China Bar nini unajivinjari, life is good, au sio? Imekuwaje Salasala leo China Bar?
Kwanza Alhamisi ndo sehemu ambayo inafanya kazi. Kila Alhamisi, Alhamisi usiku huwa tuna session yetu inaitwa Mboga Kali.
Mboga Kali.
Ehe, Mboga Kali. Mimi si unaniona Mboga Kali au unanionaje? Yeah, inaitwa Mboga Kali. Kwa hiyo waga naiendesha mimi mwenyewe hapa China Bar Salasala. Na nadhani hata miaka 7 imetimia na birthday yangu. Yeah. Kwa hiyo nitaifanyia hapa hapa pia kwa sababu kwanza ni sehemu ambayo si hata nikwambie, ni sehemu ambayo nimeizoea kufanya kazi kwa sababu boss wa China Bar ya Salasala nadhani watu wengi wanamfahamu Sam China Bar. Kwa hiyo ni mtu ambaye nifanya naye kazi muda mrefu, ya muda mrefu sana. Yaani kila sehemu anakoweka hii bar yake na mimi ananiita tunafanya kazi wote. Na hata alivyositisha kuendesha bar yake alikuwa Buskalavida kama unaikumbuka. Ehe, nilikuwa napata hela nzuri sana. Na nilikuwa nafanya naye kazi kwa wiki labda mara 2. Kwa hiyo ni bosi wangu ambaye tumefahamiana muda, tumezoeana, tunaheshimiana na kiukweli nasemaga ni bosi anayenipenda sana. Yaani sio kimapenzi ila ni bosi anayenipenda sana. Yaani sijui ananichukuliaje, yaani kashanichukulia kama familia. Kwa hiyo na mimi nimeona bora kwenye hii sehemu nifanye kwa hiyo miaka 7 niliyopita naye huko pia. Si kwamba si sehemu nyingine sijapita nao, lakini unajua kuna bondi na boss. Yeah, na chemistry naye kubwa sana. Yeah, ndio maana nimeamua kufanyia hapa shughuli yangu.
Nimeona umealika mastaa mbalimbali, ma DJ wakubwa Tanzania, wakina DJ Omi Craze, nao nimeona wamevimba pale kwenye cover pale. Imekuwaje hii?
Unajua mimi ni mtu wa watu nalielewa hilo. Ehe. DJ Omi Crazy ni mmoja wa ma DJ pia ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Na nadhani katika yale tano bora ya DJ wanaolipwa vizuri Tanzania yupo.
Tano bora.
Tano bora ya Tanzania wanaolipwa vizuri yeye yupo.
Wanaolipwa.
Yes. Kwa hiyo ni DJ pia ambaye tunaelewana. Yeah. Ni DJ tunaelewana, ni DJ mwelewa, DJ ambaye hana dharau, DJ mwenye heshima. Unajua kila mmoja unakomkuta kafika, kuna mengi amekutana nayo. Na unakomkuta kasimama, basi na ukamkuta bado ana heshima na ana jina, ana hela zake, ana nini, na bado ana heshima na watu ambao labda wako chini yake, let's say. Yaani jua kwamba anaelewa na bado ana kumbukumbu na alikopita. Yeah, kwa hiyo Omi Crazy ni mwanangu sana.
Ni mtu ambaye sikusumbuka wala sikumbembeleza wala nini. Ilikuwa ni simu moja na shughuli yangu nafanyia China Bar hivyo. Naomba cover yako, mambo yakaenda ya.
Tumeona ma DJ wengi wanafanya kazi na wasanii, lakini kwa upande wako DJ Mona naona muda mwingi unapiga harakati zako. Kama juzi nimeona umeposti picha ukiwa Kahama, naona tu unapiga tu harakati zako. Imekaaje hii kwako?
Unajua kufanya kazi na wasanii yani ninawapromote pia ma DJ, lakini mi kwa upande wangu kwa sababu nishaga kukaa kwenye mkataba wa haya maklabu mabaa nini, nimeona madhara ya mkataba. Ya, kwa hiyo kufanya kazi na wasanii lazima uwe na makubaliano fulani ambayo yapo. Sawa. Kwa mimi ikiwa DJ, yani labda ni DJ wa mtu fulani. Kwa mfano kama zamani nilikuwaga na wishi sana kuwa DJ wa Nandy. Sana sana sana. Ya, ni vile ni mtu ambaye tulikuwa tunachati, tunaongea, tunafanya hivi, ni mtu wa karibu, lakini baadaye nikawaza, nikaona kama maisha, kwa nini nirudi tena kwenye maisha ya mkataba? Kwa hiyo upande wangu mimi kiukweli, ikitokea mtu ana hela nzuri nafanya, ila si kwa hizi hela ambazo najua na mimi mwenyewe nikizunguka Tanzania nazipata, siwezi, sipendi mimi vile vya kufanya kazi bila pesa bana.
Wasanii hawalipi nini?
Sijafanya nao kazi, kwa hiyo siwezi kujua kama walipi au wanalipa. Ila mimi sana sana napenda kile kitu ambacho nifanye, kitu ambacho nakiona. Yaani ambacho najua natoka hapa, naenda PTV, nafanya kazi, nalipwa, naondoka. Si umeelewa? Lakini kuliko kufanya kazi na mtu ambaye naye anaenda kule kule kulipwa. Hapana, mimi nataka niende sehemu ambayo nafanya kazi nalipwa, imeenda. Si mbaya DJ kufanya kazi na msanii, lakini upande wangu mimi I think haiko hivyo. Yeah.
Mashabiki wengi walitegemea baada ya DJ 7 kuachana na Harmonize kwamba labda DJ Mona ungechukua nafasi ya DJ 7, uchukue nafasi ya DJ 7 pale kwa Harmonize Konde Gang.
Harmonize pia ni the best singer upande wangu mimi. Unajua nampenda, alafu kuna kipindi chega ibaga nyimbo yake cover ile, unajua ile ya nini inaitwa ile, ilinitokea wapi mpaka nimesahau jina.
Never give up.
Never Give Up, yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali kazi zake.
Harmonize.
Bali na anajua pia, anajua kama mimi namkubali kwa sababu ni watu ambao tunawasiliana. Kwa hiyo anajua kama mimi namkubali, lakini kufikia hatua ya kufanya wote kazi sijafika huko bado.
Kwa nini wakati una chat naye kabisa?
Kuchati wasanii wengi si tunaongea, tunachat, tunajuana. Ukumbuke kwamba mimi ni DJ, tena sio DJ wa mtaani tu, ni DJ wa TV. Kwa hiyo wasanii wengi sana nakutana nao yani kupitia kipindi changu cha 2 DJs Night Live. Kwa hiyo sio mpaka kila mtu ambaye unajuana naye ufanye naye kazi. Najua na watu wengi, lakini still bado mwenyewe nina mipango yangu kichwani kwangu ambayo nahisi ni the best sana mimi kufanya kazi peke yangu. Ya, sitaki kazi ya kusimamiwa. Umeelewa? Ya.
Hutaki Harmonize awe bosi wako.
Sio yeye tu. Yeah, bado sihitaji mtu mwingine kuwa bosi wangu. Yaani niko solo hivi hivi. Yeah.
Ukaribu wako na DJ 7 ukoje?
Hatuna mawasiliano kusema tunaweza tukakaa tupigiane simu tutoke kama zamani. Umeelewa? And tulikuwa yani zamani tulikuwa closer sana. Ila kwa sasa hivi sio hivyo. Yaani ilitokea tu ni kipindi tukanyamaziana tu kila mmoja kivyake. Nikaja kuna kama last month hivi nikakutana naye White Sand. We just salimiana nini fresh. Lakini sio washikaji tena kama zamani. Yeah.
Sasa hivi kila mtu kivyake anachezesha mashine kivyake huko.
Yes, yeah. Hata tulivyokuwa marafiki tulikuwa tuhusiani katika kazi. Yaani kila mmoja alikuwa na maisha yake. Yaani huyu alikuwa hivi, huyu yuko hivi, lakini tunavyokutana tuna vibe fresh. Yeah.
Mna bang kama kawaida nini, cheers kama kawa.
Yeah.
Alilialia bwana kipindi fulani mambo sijui bwana Harmonize bwana sijui na nini kanichukulia baby baby ubavu wangu nini. Ulikuwa unaonaje ile?
Mimi naona ni ujinga. Unajua watu wanashindwa kuelewa, na ndio maana wanasema nini yetu ya Tanzania itakwama, itashuka kila muda kwa sababu moja. Usi nini wanasema usitukane wakunga. Umeelewa? Usitukane wakunga. Uzazi ungalipo wanasema Waswahili. Kwa sababu kama mtu uliwahi kufanya naye kazi vizuri, mimi nawaambiaga watu wote, kama mtu mliwahi kufanya kazi akakupa riziki hapa duniani, sawa, Hata ikitokea mistake kama ilikuwa sio kiki, basi mimi naona ni ujinga, kwa sababu Harmonize ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yake.
We, Harmonize ana mchango mkubwa kwa DJ7.
Yes, kwa sababu amefanya kazi muda mrefu, unajua eh? Ehe, hata alikokuwa nyuma huku ndio alikuwa anafanya, kuna watu wanamfahamu, lakini kuna kwa mfano kama mimi hapa, let's say nilikuwa DJ kabla sijaenda TBC. Mimi nimejulikana kupitia TBC. Umeelewa? Ni sehemu ambayo hata nikitoka siwezi kuisahau. Imenipa daraja kubwa sana, nimevuka vingi sana kupitia TBC. Nimeheshimika sana kupitia TBC. Hata wale ambao walikuwa wananidespise nyuma huko, ilifikia hatua sasa wakastaki, wakajua kumbe mtu ana kibarua chake. Unajua wasichana tunadharaulika sana, right? Kwa hiyo ikifika hatua mtu akajua wewe una kazi yako, tena unafanya kazi kabisa serikalini, mtu anathamini na kuheshimu. Kwa hiyo tena hiyo najaribu kuwashauri hasa vijana wenzangu tunaochipukia kwa kazi yoyote ile, sio mpaka DJ. Kama unapata mtu anakushika mkono, anakunyanyua, unatakiwa kumheshimu sana. Haijalishi amekuacha njia panda, haijalishi amekuacha wapi. Hutakiwi kumuongelea ubaya. Yaani jaribu kuangalia mazuri mengi aliyoyafanya kuliko baya moja alilolitenda. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui alimchukulia sijui demu wake sijui nini, mtu anakupa riziki wewe unaongelea mapenzi. Serious. Kwa hiyo inatakiwa uelewe mapenzi sio issue. Umeelewa? Kwa sababu mapenzi yanakuja, yanaondoka. Ila kazi kuiacha ni kazi na kuipata ni kazi. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe na heshima hasa kwenye swala la watu ambao wamewatoa chini kuwapeleka juu. Yeah.
Harmonize alienda na alisafiri na DJ7 Marekani, wapi matua ni
Kashaenda naye sehemu nyingi, hata usipokuwa karibu nao lakini unaona. Umeelewa? Unaona kwenye mitandao, unaona mapito yake wote, unaona. Yaani unajua kuna sehemu ambayo DJ7 kafika alikuwa hategemei kufika, lakini Harmonize kamfikisha. Siongelei kwa mapenzi yangu mimi na Harmonize kwamba labda namkandia mshikaji, hapana. Hii ni kwa ajili ya watu wote, awe DJ, awe mwanamuziki, awe nani. Mfano tuchukulie kama Nandy na Yami. Yaani itokee Yami ametoka kwa Nandy, amechukuliwa na msanii mwingine au na mtu mwingine. Kesho akisimama akamdharau Nandy, yaani mimi naweza kuandamana Watanzania wampige mawe kwa sababu kamnyanyua. Alikuwa na kipaji ndio, lakini si huko mtaani. Hakuna mtu alikuwa anamjua, ni mfano ambao uko hai. Kwa hiyo ni kama vile unavyoongelea Harmonize na DJ7. Kuna baadhi watu walikuwa hawamjui au mpaka sasa hivi hawamjui. Si unaelewa? Lakini kupitia Harmonize watu wamemjua sana Seven. Ulikofanya kazi, kwa mfano mimi hapa nafanya kazi TBC. Naweza nikakaa labda wiki sijaingia kazini. Ila wewe ukiniona unajua nafanya kazi wapi? TBC. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hata akitoka hapa akasema atoke aende zake huko, labda huko Tunduma, au aende Bukoba, au aende huko Musoma, wapi mbalimbali huko, apige mziki.
ngoni pa.
Yaani naamini anayempromote atasema aliyekuwa DJ wa nani? Wa Harmonize, au ambaye ni DJ wa nani? Wa Harmonize. Hawezi kuitoa hii Harmonize akabeba jina lake akaenda anakotaka kwenda. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba DJ7 ameifahamu Marekani kupitia Harmonize?
Sijui historia yao ya nyuma wala sihitaji kuijua, ila anachomaanisha ni kwamba sisi tunajajia pale tulikoanzia kuona, kwamba pale tulikoanzia kuona mwana alikuwa hajulikani hivyo, alikuwa na jina lake la kawaida, lakini mpaka alikofikia, hata akimwacha Harmonize akifanyaje, bado sisi tunajua alikuwa DJ wa Harmonize. Niambie, ukitoa Harmonize alikuwa DJ wa nani?
Ukitoa
Ukimtoa Harmonize mweke pembeni, ile 7 ilibaki lenyewe, alikuwa wa nani au ni wa nani? Au wewe unamjuaje 7? Labda utakuja utajikuta unataja 7 yule wa Marekani wa Alikiba yule. Kwa hiyo utajikuta mambo yanachanganyika, lakini sisi tunachokielewa ni hivyo. Yaani heshimu pale ulikotoka. Na ndio maana unamwona hata Harmonize mwenyewe hata afanye nini, apate nini ya nini, bado ataendelea kumheshimu Nasibu mpaka kesho, kwa sababu bila Nasibu asingekuwa pale alipo. Kwa hiyo kila kitu, kila mtu ana hatima yake. Umeona? Ana hatima yake. Kwa hiyo hatima yake naye ndio ile. Kwa hiyo na huyo ambaye ana hatima yake na Harmonize naye ana hatima yake ambayo tunaijua, bila yule asingekuwa yule. Umeelewa? Yeah. Umeelewa? Kwa sababu mziki wa saizi wa da sio wana mziki wa bora, ni wana mziki wa biashara. Na sisi pia wasikilizaji tumeanza kutaka mziki wa biashara. Tunataka mziki utoke, mimi niende TikTok nijisnap, niimbe vieleweke, niseme ex kaniacha, hivyo ndo tunavyovitaka. Umeelewa? Lakini ukiimba mziki kwa mfano Sasa hivi kama unavyoona, unaona miziki ya kuelimisha jamii zipo sasa hivi?
Haipo.
Na muziki mapenzi ama piano mle koi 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 koi, hey, tumemaliza. Leta kibango, imeenda. Basi, yani unakuta waimbaji wale waimbaji wenyewe sasa ndio wale wa zamani. Unajua mziki wa zamani ndio ulikuwaga mziki ambao hata mama na baba wakikaa wanausikiliza. Mfano kama mziki wa Feruzi yule na Professor J. Umeelewa? Ila hata ikipigwa leo bado inapendwa na inasikilizwa. Umeona? Haya, ukileta nyimbo ya Bwana Misosi, nakutajia wale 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 wakali. Bwana Misosi ile Mabinti wa Kitanga, unakuwa kabisa unasikiliza. Umeelewa? Unajua kabisa huyu kawasifia watu wasichana wa Tanga, inaeleweka. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine ambavyo unakuwa kabisa unaviona kabisa kwamba huu mziki wa sasa hivi unaniimbia mimi na wewe wapenzi. Lakini mimi nitausikiliza kwa sababu na mpenzi wangu kaniacha. Ya, nitataka kusnap kwa sababu mpenzi wangu ameniacha. Kwa hiyo unanielimisha mimi tu na mpenzi wangu, lakini sio ile elimu ambayo zamani tulikuwa tunaisikiliza kupitia mziki wanaoimba. Miziki mingi sana ya zamani ukisikiliza ni ina story ya kweli.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.